Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali imezuia zaidi ya majaribio 40 ya mashambulizi ya kigaidi kwa muda wa mwaka mmoja. Akitoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya usalama, Mudavadi ameongeza kuwa usalama umeimarishwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, huku visa vya wizi wa mifugo vikipungua. Kadhalika amesema kuwa suala la mauaji ya wanawake ni tatizo nyeti linalohitaji ufumbuzi wa dharura.
The room in the security sector is the worrying trend of emerging cases of femicide, which have brought to fore the underlying and ongoing violations of the rights of women in particular. The country has recorded a total of 7,107 sexual and gender-based cases, gender-based violence cases, from September 2023 to date. On terrorism, Kenya has achieved milestones in the fight against terrorism and violent extremism. With the Global Terrorism Index impact score for Kenya decreasing from a high in 2023 to a medium in 2024. Our reports indicated that from January 2024 to November 20, sorry, from January 2022 to November 2024, our officers have thwarted 47 terrorist attacks across the country. During the period, several terrorists have been neutralized.